Kusikiliza.
Tunakusikiliza.
Katika kuhangaika hangaika kutafuta kazi, wakati naingia mjini Dar es Salaam, elimu yangu darasa la 7, kichwani hamna kitu, lakini story mjini kazi kitonga, yani kazi yani kupata rahisi sana.
Wewe huyo. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi mjini kazi yangu kubwa nilokuwa na plani udereva, sijui unanielewa,
Mhm. Ehe.
Ndio.
udereva. Sasa bahati nzuri nimeenda kupata kazi kwenye kampuni ya mambo ya utalii.
Mhm.
Utalii, si unaelewa, kuchukua wageni wanaokuja kuwapeleka mbugani.
Eh. Umekuwa kama tour guide hivi.
Ehe.
Eh.
Siku hiyo bwana, siku ya kwanza ndo naenda kupokea watalii mpaka airport.
Mm. Ehe.
Airport pale nimekabidhiwa bango langu ili watakaoshuka kwenye ndege waone anayewapokea.
Mm.
Majina yao wayaone.
Pale wameandika tu wale si watalii wanataka kwenda Mikumi.
Mhm.
Ehe.
Kwa hiyo wameandika pale Mikumi, nimeshika bango langu karatasi hivi na nasubiriana yeye kuja.
Mhm.
Sasa wakati wanakuja wazungu washaona wanapoelekea wanaenda Mikumi, na mimi ndo nilioshika bango.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unajua akili haraka haraka kichwani, kwanza mimi sikujua kama watalii naenda kuwapokea wazungu.
Mhm.
Mm.
Kwa sasa ndo wanakuja wananifuata mimi sasa. Mimi ndo nimeshika karatasi ile.
Mhm. Mhm.
Sasa kufika pale, my friend, yaani wanamaanisha ndio wewe. Yaani tunapoenda huko ndio wewe.
Eh. Eh.
Sasa naelewa wanachotaka kukimaanisha, lakini mvurugano sasa unajua ishaingilia na mataifa mawili hapo sasa.
Unamjibu vipi? Mm.
Mimi pale tu kwamba
Nakuja swala la mipaka.
mimi hamna chochote, nimekamata begi.
Ehe.
Wao sasa wanauliza, hey, why? Nikamwambia come on, come on, come on. Masuala yenu hayo kwanza.
Let's go, let's go, let's go.
Hey, let's go, come on. Hey, here is the car.
Mm.
Here is the car.
Here is the guy.
Yaani gari ziko hapa.
Yani ingieni kwenye gari. Fungua gari imeingiza mle.
Hey. Ehe.
Kuingiza mle, safari sasa ndo inaanza ya kuelekea Mikumi.
Mhm. Ehe.
Hamna story humo. Wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Akasema nyie leo.
Ehe.
Hey, hamna story hapo.
Mhm.
Tumefika picha ya ndege.
Mhm.
Kibaha.
Kibaha, kazi inaanza sasa.
Ehe.
Mhm.
Mzungu sasa yule anataka ajue tulipo.
Mhm.
Kauliza, where are we?
Mhm.
Eh.
Where are we?
Eh, tuko wapi?
Tuko wapi hapa? Sasa tuko wapi? Nishamuelewa, tuko picha ya ndege. Namjibu vipi?
Au ukamalizia tu awa, ikawa kama awi. Awa.
Sasa kichwani na njia ndege kwa Kiingereza aeroplane.
Ehe.
Hapa tuko picha ya ndege.
Eh.
Eh.
Picha kwa Kiingereza photo.
Ehe.
Eh.
Nikamwambia okay, photo aeroplane. Photo aeroplane.
Kaza roho.
Unajua
Waliteseka sana.
yani upumbavu wa mzungu naye akishajua mtu ngeli kichwani hamna, naye anakuwa attention sana.
Say.
Kwa kila mtu anakuwa na umakini na mwenzie.
Anamsikiliza na kufuatilia kwa karibu.
Yani wewe kwenye kuulizwa unakuwa makini na yeye unapomjibu naye anakuwa makini sana.
Na yeye kwenye kwa makini.
Kwa hiyo tulikuwa tunaelewana kwa uwezo wa Allah.
Ehe.
Where are we? Photo aeroplane.
Photo aeroplane.
Tuko picha ya ndege hapa.
Kaza roho.
Picha ya ndege ngambia, yeah, okay, thank you, thank you very very.
Ehe. Eh.
Safari
Ehe.
tumefika Miembe Saba pale kwenye kilima.
Ehe.
Mzungu yeye ache kunikorofisha.
Mhm.
Kwa sababu sio kichwa nipeka kuuliza ana shida yao, sio afike Mikumi.
Ndio.
Eh.
Tumefika Miembe Saba. Kauliza tena, where are we? Where are we? Miembe Saba.
Miembe saba.
Miembe kwa Kiingereza mango.
Ehe.
7 7. 7 mango.
Seven mango.
Mzungu kaona kumekucha.
Kumekucha.
Lakini tunaelewana.
Ehe.
Ehe.
Tunaelewa kabisa huyo anamaanisha tuko Miembe.
Saba.
Mimi nachukua tu kwa Kiingereza 7, ukienda kule mango 7 mango, tuko Miembe Saba hapa.
Saba.
Ehe.
Ndio.
Mzungu, okay, thank you very much. Ngambia okay, go, let's go.
Kaza roho.
Kazi na shughuli sasa tulipofika Mlandizi.
Mhm.
Ehe.
Mzungu kalopoka tena. Where are you? Anataka ajue tulipo. Tuko Mlandizi.
Mlandi.
Ehe.
Kapiga hesabu.
Kula iti Mlandizi banana. Kamcheki mzungu yule, tunataka tushuke, anauliza, "Hey Mr. Friend, where are you? Kituo tulichopita hapa." Nikamwambia iti banana. Iti banana. Akanielewa. Goma limeshuka we mpaka Ruvu tumelimaliza daraja lile. Sasa anasikia haja, anataka kwenda chooni.
Ehe.
Where can I found washroom sijui.
Toilet vitu kama hivyo.
Sasa mimi angesema toilet. Tungeelewana.
Angeelewa. Yaani hapo imetumika lugha nyingine, washroom.
Nataka kwenda washroom.
Where can I find a washroom?
Ehe.
Washroom anamaanisha nini? Unajua washroom limekaa kama swali, yani kama kuoshaosha hivi.
Kama mushroom hivi. Ehe.
Sasa mimi nataka oshe miguu, oshe nini au kamisi gari na vumbi anataka kuliosha.
Kuosha, aoshe chumba.
Washroom. Kumbe anamaanisha choo. Sasa mimi jamaa yule kanichanganya, nimefika sehemu nikamuulize mtu, nimepaki gari, nimeenda sehemu, nimeenda kumuuliza mtu huko huko, nimeenda chooni kwanza nimejisaidia, nilivyorudi namuuliza mtu eti washroom nini? Nimuuliza naye kenge mmoja mpuzi tu.
Na analojua.
Aya, mbona wazungu wameenda kujisaidia Mikumi? Mama tena Mikumi ndo kufika kule wanaambia muda wote
Wako hoi.
Tunachouliza hichi kama kumbe mko mnaulizia kujisaidia. Kaambia wapuzi nyinyi. Dawa yenu hapa moja kwa moja you crazy.
Nimeamka asubuhi.